La baraka sana na eneo ambalo lina vijana wengi, lina wakazi wengi, lakini ni eneo ambalo kikawaida limekuwa likipita kwenye matatizo mengi. Vijana wengi wamefungwa na dhambi, wamefungwa na ulevi wa unga, ukahaba, lakini Mungu ni mwema kwa sababu amenileta Msasani kwa kusudi moja, ili niwe sababu ya badiliko la vijana wengi. Hivi mnavyonitazama, hata mimi nilikuwa mlevi wa unga, mlevi wa bangi, lakini Mungu alinisaidia nikabadilika. Kwa hiyo nimekuja kutumika Msasani ili vijana wajifunze kwamba yuko Mungu anayeweza kuwabadilisha na wakawa vijana nguvu kazi kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Nimshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa utendaji wake mkubwa na wa baraka sana kwa ajili ya taifa hili. Na kwa sababu hiyo moyo wangu ulisukumwa sana kusimama pamoja naye kwa maombi ili kuomba Mungu atusaidie sasa kumuunga mkono rais wetu, tutembee katika maono alionayo kwa ajili ya taifa letu. Na hivyo nikajisikia mzigo mzito kuandaa kongamano la siku 3 la maombi na maombezi kwa ajili ya Msasani, kata yetu ya Msasani, kwa ajili ya jimbo letu la Kawe, kwa ajili ya Dar es Salaam yetu na hata Watanzania wengine wanaotusikiliza na wanaopokea maombi kupitia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumeandaa kongamano hili kutoka katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, mji wa makimbilio, kama sehemu na nyenzo mojawapo ya kusababisha badiliko kwa Watanzania ili waweze kutumika kama Watanzania wenye tija kwa ajili ya ujenzi wa taifa lao. Na zaidi sana tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema kubwa aliyotupa. Tulikuwa na uchaguzi, tumemaliza uchaguzi. Hiyo pia imenisukuma kuomba Mungu alilinde taifa letu Tanzania. Na si hivyo tu, tumeona sisi wote ni Watanzania, tunaona kuna hila za ibilisi ndani ya taifa letu. Wako baadhi ya viongozi ambao huenda ni waandamizi wa vyama mbalimbali, lakini wamekuwa na mtazamo ambao kikawaida hauwezi kulipeleka taifa la Tanzania katika mustakabali wa kutulia amani. Kwa hiyo tumeona ni vyema badala ya kupambana na adui shetani anayewatumia watu wachache kwa ajili ya kuharibu taifa letu, tuingie kwenye maombi kama ambavyo rais wetu amekuwa akiitisha maombi, kama tulivyoona wenyewe tulivyokuwa kwenye kipindi cha corona, tuliingia kwenye maombi ya mfungo siku 3 na Mungu akatusikia. Hivyo nimetambua kwamba kupitia moyo wa rais wetu unaohitaji maombi, sasa ni dhahiri kwamba ni nyakati ambazo sisi tuko tayari kuingia kwenye maombi kwa ajili ya wote wanaotamani taifa hili liingie kwenye migogoro, liingie kwenye vita, liingie kwenye hali ya sitofahamu, wakati taifa hili lina amani na utulivu na watu wanaendelea vizuri. Hivyo tumeona tuingie kwenye maombi kumwomba Mungu atusaidie, asimame mwenyewe kwa ajili ya kulilinda taifa letu. Maono makubwa alionayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, sisi kama watumishi wa Mungu ambao tuna mlengo sahihi wa kimungu, tusimame pamoja naye ili tuweze kumsaidia katika viwango vya kumwombea na kuliombea taifa na Watanzania pia, ili kwa pamoja tusimame kwa umoja kulijenga taifa letu, kwa sababu sasa tunaliona taifa letu linaelekea mahali pa baraka sana. Mimi nimepata neema ya kuwa nchi mbalimbali ikiwepo Marekani. Mimi nataka nikwambie tuko salama sana Tanzania, na ndio maana nimeamua sasa kusimama na taifa hili katika kuliombea, na maombi haya yanaanza leo, lakini tutaendelea nayo kadri Mungu atakapokuwa anatusaidia. Hata katika ibada zetu tutaendelea kuomba Mungu ili Mungu alitunze taifa letu na kuwe na amani na utulivu, yale maono mazuri rais wetu alionayo yaweze kutimia.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Lumbaeli Talali, natokea katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Msasani, mji wa makimbilio. Niko hapo kama mchungaji msaidizi. Kwanza tunafurahi sana kwa watu kutusikia kama kanisa. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kwenye kongamano hili kwa ajili ya kuliombea taifa letu na kata yetu ya Msasani amani. Na tumeona tumepita katika wakati wa uchaguzi, tumepita kwa ushindi mkubwa, nchi ilikuwa na utulivu mkubwa. Kwa hiyo sisi kama kanisa tukaona hatuna budi, kwa sababu ndio jukumu letu, lazima tumshukuru Mungu na tumshukuru, kwa sababu ukishamshukuru ina maana mwendelezo tunaoendelea nao mbele miaka 5 inayokuja, nchi yetu itagubikwa na amani.
Na ushindi. Kwa hiyo ninatoa wito kwa viongozi wa dini, kwa viongozi wote wa nchi nzima, tutambue ya kwamba bila Mungu, bila kumtambua Mungu, nchi yetu amani itakuwa ni nzito. Kwa hiyo ninatoa rai kama tulivyofanya, basi tuwe mstari wa mbele kuliombea taifa na kuombea viongozi wetu. Sisi leo tunaombea mbunge wetu Gwajima, tunaombea diwani wetu Lucas, lakini tunaombea na rais wetu, tunamwombea makamu rais na viongozi wote, hata baraza la mawaziri ambalo limetangazwa tunawaombea ili utendaji kazi uwe mzuri sana. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Karibuni mji wa makimbilio Msasani, ni kanisa ambalo tunajali watu. Mbarikiwe, amen.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema, kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema, kwa wema. Adui yako akija na njaa, adui yako akija na kiu, adui yako akija yu uchi, usishindwe na ubaya.
Yes, hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu punga mkono hewani namna hii kama uko katika viwanja hivi na uko tayari kabisa kuhudumiwa na Mungu wako, Mungu wa upendo anayekujali na anayekupenda sana. Kongamano hili kama tulivyotangulia kusema limeandaliwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God, the City of Refuge Msasani. Na mimi niliyesimama hapa ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Msasani. Kanisa hili lipo maalum mahususi kwa ajili ya maisha ya Watanzania na hususani wanamsasani na viunga vyake. Siku ya leo ambayo ni siku ya mwisho kabisa ya kongamano, tumekuwa tukifanya maombi na maombezi kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, na Mungu ameshughulika na Watanzania. Lakini siku ya leo tunataka kwenda masafa marefu kidogo, kwa sababu kongamano hili si tu kwa ajili ya wanamsasani, lakini kama Watanzania tunamhitaji Mungu kama Watanzania. Hebu nisikie amina kama unanielewa. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu kongamano hili ni maalum kabisa kufungua vifungo na kuangusha ngome na kuleta uhai ndani ya wanamsasani na kata yake, ndani ya jimbo letu la Kawe, ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na ndani ya taifa letu Tanzania. Na mimi kama mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ambaye nina imani kubwa kabisa na nchi yangu Tanzania na maongozi ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, nataka kuungana na Watanzania wengine kusema kwamba taifa hili la Tanzania liko salama sana. Kama unanielewa sema amina. Na kwa sababu hiyo nina ujasiri wa kusema liko salama kwa sababu Tanzania ina waombaji. Na kwa sababu ina waombaji, tunapomuomba Mungu, Mungu anatenda. Haleluya. Wangapi wanakumbuka tuliingia kwenye kipindi kigumu cha korona mwezi wa 3, na tukapita kwenye mapito magumu, tukapoteza baadhi ya ndugu zetu, na korona ilikuwa ni tishio na bado inaendelea kuwa tishio duniani. Lakini Tanzania, rais wetu alipogeukia msalaba wa Kristo, akaita maombi, Mungu akashuka na kuiponya Tanzania. Na sasa, asante kwa makofi hayo. Na sasa kwa heshima kubwa mbele za Mungu na mbele za watu wote mnaonitazama na kunisikiliza, mimi mchungaji Pascal Danford Mande ambaye ndio mwandaaji na kiongozi mkuu wa kongamano hili kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, tunataka kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kukualika wewe Mtanzania kusimama pamoja nami katika maono haya ya kuliombea taifa letu la Tanzania. Tunaye askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye analiongoza kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Tanzania, na Mungu alimpa maono katika miaka 13, akasema turudishe uhai wa kanisa kwenye uamsho. Na uamsho TAG Msasani unaanzia katika viwanja vya Magunia.
Na uamsho huu hautawaamsha tu watu walioko kanisani. Tunataka uamsho huu uwe baraka kwa ajili ya watu wa Msasani, uwe baraka kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam, uwe baraka kwa ajili ya Watanzania wote. Na sasa nikuombe kwa heshima kubwa mbele za Mungu, kila mmoja asimame tunapokwenda kuliombea taifa letu, tunapokwenda kuombea nchi yetu, tunapokwenda kuombea rais wetu. Nataka nikwambie, Mungu atashuka na kuishika nchi yetu na kuendelea kuitunza. Wangapi wanapenda vita? Wangapi wanapenda vita? Wangapi wanapenda amani? Kama unapenda amani, punga mkono. Nisikilize nikwambie, kabla sijafanya maombezi haya maalum, niko na watumishi wa Mungu hapa, nimeambatana pamoja nao. Niko na mchungaji Paul Mwilinge, niko na mchungaji Ernesti wa kanisa la Baptisti, lakini niko na mke wangu hapa, niko na mchungaji Lumbaeli na niko na mtumishi wa Mungu mwalimu Charles Mwaihojo, na kuna watumishi wengi wako mahali hapa. Nataka niongee kitu kimoja kabla hatujaenda kwenye maombi. Taifa la Tanzania ni mali ya Mungu. Naomba uelewe, wala sio mali ya mwanadamu yoyote. Rais tuliyemweka kwenye madaraka amewekwa na Mungu kwa makusudi ya Mungu. Na nataka uelewe Mtanzania mwenzangu, maana kuna watu wanapita pita mitaani wakitaka kuharibu ukweli wa taifa letu, na sisi hatutakubali ukweli wa taifa letu uharibike, kwa sababu tuna Mungu. Tutaendelea kumwomba Mungu ili amani Tanzania endelee kutawala. Kuna watu wanapita pita mitaani wanasema huyu rais hatumtaki. Ni sawa, mimi sina shida nao kwa sababu mimi ni mchungaji na siko sana kwenye eneo hilo, lakini nataka kuongea kama mtumishi wa Mungu kwamba taifa lolote lile ambalo linamuomba Mungu, linapokuwa limemuomba Mungu, Mungu atakaporuhusu kiongozi akafikia kuapishwa, nataka nikwambie mkono wa Mungu utakuwa umehusika, kwa sababu kabla ya kupata kiongozi huwa tunaomba Mungu, na kwa sababu tunaomba Mungu kabla, Mungu hawezi kumruhusu mtu asiyemtaka akalitawala taifa. Na kwa sababu tuliomba tupate viongozi, Mungu ametupa diwani wetu Luka Mkata ya Msasani. Mungu ametupa mbunge wetu Gwajima jimbo la Kawe, na Mungu ametoa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo tunakwenda kumuomba Mungu ili Mungu ashughulike na taifa hili la Tanzania. Naomba usimame hapo twende tuombe. Naomba usimame hapo twende tuombe. Naomba usimame hapo twende tuombe. Naomba usimame. Huyo kama hamumfahamu huyo ana shida fulani, msaidieni tu, msimdiscipline. Msaidieni taratibu. Kila moja asimame, kila moja asimame. Kila moja asimame. Naomba kila moja asimame. Tunapokwenda kuliombea taifa, kila moja asimame. Kila moja asimame. Tunataka kufanya maombezi kwa ajili ya taifa Tanzania. Tunataka kufanya maombezi kwa ajili ya viongozi wetu. Tanzania tunataka imani ambayo inatembea na amani, na tunataka Tanzania itawaliwe na uwepo wa Mungu. Naomba sasa unyamaze kimya wakati nawaomba viongozi walioko hapa mbele pamoja na mimi wainue mikono yao juu kuielekea Tanzania tunapokwenda kuibariki na tunapokwenda kuliombea taifa letu. Naomba kila mmoja kwa imani yake, omba kwa ajili ya Tanzania, omba kwa ajili ya viongozi wetu, omba kwa ajili ya rais wetu, omba kwa ajili ya makamu wa rais, omba kwa ajili ya waziri mkuu, omba kwa ajili ya baraza ambalo limekwisha kuteuliwa, omba kwa ajili ya madiwani na wabunge, omba kwa ajili ya kila kitu ambacho tunamtaka Mungu aweze kusimama ndani ya taifa. Twende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu muweza, Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu unayelijua taifa Tanzania. Umetuweka ndani ya taifa hili kwa makusudi yako mema, ili Bwana tuwe wasimamizi na walinzi wa taifa la Tanzania. Basi amani yako, kusi utulivu, kusi Bwana Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, uponyaji wa taifa letu Tanzania. Tunamuinua rais wetu mikononi mwako, endelea kumpa hekima, endelea kumpa maarifa, endelea kumpa maono kwa ajili ya uhai wa taifa. Tunamuinua makamu wa rais, wape umoja Bwana. Tunamuinua waziri mkuu, Jehova simama upande wao. Tunamuinua Bwana wa majeshi, katibu mkuu, kiongozi, jemedari, simama nao. Tunaweka baraza la mawaziri na manaibu wao mikononi mwako Baba. Tunaweka muhimili wa bunge katika mikono yako. Tunaweka muhimili wa mahakama katika mikono yako Baba. Tunaweka serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako. Tunasi ulinzi Bwana, tunasi neema yako Jehova. Linda mipaka yetu ya Tanzania, linda mikoa yetu ya Tanzania Bwana, linda wilaya zetu Jehova, linda tarafa zetu Jehova, linda kata zetu Jehova, linda vitongoji, linda Bwana, maana Bwana neno lako linasema wewe usipoulinda mji tutakesha bure. Tunalileta taifa letu Tanzania mikononi mwako, litunzwe mikononi mwako, liongozwe. Neema yako ikasimame Tanzania Baba. Tunakataa magonjwa ya milipuko Baba, tunakataa zile roho zinazotenda kazi kwa siri, zinazotaka taifa Tanzania liingie kwenye migogoro. Jehova tunapiga, Jehova tunabomoa, Jehova tunaangusha, Jehova tunaharibu kazi zote za shetani kinyume na taifa letu. Baba, tunatangaza taifa la Tanzania ni mali yako Mungu. Tunatangaza taifa la Tanzania litalindwa na wewe. Tunatangaza taifa la Tanzania litazingirwa na wewe. Hakuna watakaopenyeza sauti zao ili kututenganisha Bwana. Watakaopata kibali Mungu akamate mwenyewe, maana unawajua. Tunanyamazisha sauti zao, tunanyamazisha kazi zao. Shetani na watu wako hauna mamlaka. Tunaombea jeshi la polisi, tunaombea jeshi la wananchi, tunaombea magereza, tunaombea Bwana JKT, tunaomba neema ndani ya majeshi yetu, tunaomba neema ndani ya taifa letu. Mungu onekana ndani ya taifa Tanzania. Jehova onekana ndani ya taifa Tanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaomba Bwana, amani itawale, uwepo wako utawale, nguvu zako zitawale, ulinzi wako utawale, na miradi yote inayofanyika Tanzania Baba tunaiweka mikononi mwako. Neema yako na uweza wako na nguvu yako itawale, asiwepo hata mmoja Bwana wa majeshi wa kuharibu taifa letu. Tunaweka viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, na muweka mkuu wa mkoa mbele zako Bwana, naweka mkurugenzi wa jiji mbele zako Bwana, naweka viongozi waandamizi wa mkoa mbele zako Bwana, naweka Jehova wakuu wa wilaya zote na kurugenzi zote za mkoa wa Dar es Salaam mahali ulipotuweka Jehova, naweka serikali ya jimbo la Kawe mikononi mwako Baba, mahali ulipotupanda ninaweka mbele zako Bwana. Kata yetu ya Msasani haitakuwa kata ya walevi, haitakuwa kata ya uvuta unga, haitakuwa kata ya watu waovu, haitakuwa kata ya Ya wawezi, bali Mungu, watu wako watainuka na watakuwa baraka kwa ajili ya kata yao. Na waweka viongozi wote wa kata ya Msasani mikononi mwako Bwana wa majeshi. Hata uwanja huu tunauweka mikononi mwako, ulindwe na wewe, utunzwe na wewe, na neema yako itawale Msasani. Hakuna uchawi wala hakuna uganga wala hakuna mfarakano wala hakuna kutengana kutakakopata kibali. Yesu, naachilia neema yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na wote sema amina. Sema tena amina. Piga makofi mengi kwa huyu Yesu. Piga makofi mengi kwa huyu Yesu. Piga makofi mengi kwa huyu Yesu. Alafu sasa nikuombe ukae. Nikuombe ukae. Jambo hili ni la muhimu sana. Na nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa Msasani. Mshukuru sana, nimemwona amefika. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana katibu wa CCM Bonde la Mpunga. Mungu akubariki sana. Mungu abariki viongozi wote mlioko hapo, akiwepo pia mkurugenzi wetu wa jiji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa baada ya maombezi haya usiondoke, uko mkate kwa ajili yako. Naomba revival sasa, one number.